Tiba lishe kutoka kampuni ya BF Suma Tanzania. Kwa leo wapenzi watazamaji wa clip zetu, wafuatiliaji wa article zetu mbalimbali BF Suma, naweza kuambia tu kwamba kwa leo tunasema kwamba muda mchache mambo ni mengi. Kwa hiyo leo hii nitakupa tu vifaida vidogo vidogo vya haraka haraka. Kwa hiyo kama utakuwa makini, sikio yako unganisha na ubongo haraka haraka uweze kutrap vitu tunazungumzia. Ni vitu vichache ila vitaenda kwa haraka, lakini vina umuhimu mkubwa sana. Leo hii wengi tu mashahidi, kuna watu wengi wanateseka meno yanauma, sijui meno yametoboka, harufu mbaya mdomoni, changamoto nyingi, wanapata mouth ulcers, vile vidonda vinavyotokea mdomoni, lakini ni kutokana tu ulinzi kwenye vinywa hauko ule wa kutosha. Kwetu BF Suma tunasema kung'oa jino ni maamuzi ya hasira. BF Suma huwezi ukang'oa jino liwe linauma, liwe limetoboka, sijui limefanywa nini. BF Suma tuna kitu kama hiki hapa. Si kila dawa ya meno unayoikuta tu unakimbilia kutumia, unakimbilia kutumia. Ma chemicals haiko na minerals na ingredients zake maybe haziko mahususi kwa ajili ya kusaidia kuimarisha meno, kulinda meno kutokuwa kuna ushambulizi wa wadudu mbalimbali. Unapotaka dawa ya meno, unapotaka kinga ya meno kuuma, meno sijui kutikisika, sijui harufu mbaya ya kinywa, kutokewa na vidonda mdomoni mara kwa mara, vidonda vya kwenye koo, tafuta kitu kinaitwa Dr. TS, dawa sahihi ya meno. Sijasema dawa ziko nyingi, ila dawa sahihi zaidi ya meno kutoka BF Suma. Ina vitu vingi sana. Utakapohitaji maelekezo ya ziada au ya zaidi, nitafute, nitakuelezea kwa nini na kusugggestia utumie hii dawa ya meno. Kina baba, kina mama, maana leo watu wengi wakiona mambo ya sabuni, mafuta na nini wanasema mambo ya wanawake hayo, bila kujua leo kumekuwa na watu wengi sana wanateseka, ngozi imekauka sana, kitu kinaitwa skin moisture hakuna, skin bacteria hakuna, skin elasticity vimepotea. Kutokana na nini? Kuna watu hajali ngozi yake, sabuni yoyote anayokutana nayo yeye kwake ataitumia kuogea. Sabuni yoyote ile anayokutana nayo haijulishi, hajui imetengenezwa kwa nini wala nini, bila kujua sabuni nyingi zina magadi na chemicals mbalimbali ambao huondosha skin bacteria, huondosha ile hali ya unyevunyevu kwenye ngozi, ngozi kuvutika. Kuna mtu unakutana naye ukimfanya hivi kwenye ngozi yake inatoka marangi meupe meupe, ngozi imekauka, utafikiri muogo uliochomwa chini ya majivu, lakini ni masabuni watu wanayoyatumia. Leo nakuletea sabuni nzuri sana hizi sabuni ambazo zimetengenezwa kwa mimea ya asili bila kuwekwa kemikali yoyote. Hii imetengenezwa na asali ya nyuki wadogo, imetengenezwa na karafuu, imetengenezwa na mbegu za zabibu, imetengenezwa na mchaichai tu. Sabuni ambayo ina faida nyingi sana mwilini. Kwanza haina kemikali yoyote, inasaidia kujenga, kuimarisha ngozi, kufanya bakteria za kulinda ngozi ziwepo. Inaondosha harara, miwasho, sijui chunusi, vipele kwa wale wenye magonjwa ya ngozi kama fangasi za ngozi ambazo unatibu hazikuishi, utangatanga, mba, mapunye. Mtoto wako ana shida hiyo, sijui nani, mpe sabuni hii. Inatumiwa na mtu yeyote yule. Kwa walioitumia ambao wanaiona hapa, najua tayari watakuwa wananitafuta. Kuna watu huwa nakutana nao kwamba nilipataga kwa mtu fulani akanipotea, na itafuta hii nipe hata kwa 50,000. Sasa sabuni hii hapa inapatikana kwa zile zile bei zetu za Kitanzania ambazo ziko affordable, zinazowezekana na mtu yoyote. Ni sabuni nzuri sana kwa kukinga na kutibu magonjwa yote ya ngozi. Huyu yuko na pacha wake, watoto wa baba mama mmoja, matumbo mbalimbali, hawafanani. Olive hii ni mzaituni. Kama ambavyo unajua mzaituni ni mmea ambao unatibu magonjwa mengi sana, changamoto nyingi sana. Leo hii unakutana nayo kwenye sabuni. Sasa we mwenyewe vuta picha tu kwamba hiki kitu ukiwa unatumia kuogea ni nini kinatokea. Kwa hiyo ugonjwa, changamoto yoyote ile ya kiafya, kutana na hii kitu hapa. Umekosa hii, kutana na hii, ni yale yale tu, ni sawa tu na kwamba Dula kumuita Abdalla. Kwa hiyo ukikosa hii, ukipata hii, mambo ni yale yale. Ndio maana nikakwambia leo hii clip yetu mambo mengi muda mchache. Basi karibu BF Suma, tumia sabuni kwa ajili ya kulinda ngozi yako. Usitumie sabuni tu ili uoge. Kuna watu wanaogea mpaka sabuni ya unga, kuna watu wanaogea sabuni ya kufulia, hajui madhara anayoyapata kwa sababu tu ni kitu hakimtokei kwa hapa hapa. Karibu sana BF Suma. Ukihitaji bidhaa yetu yoyote, ukihitaji ushauri wa kiafya, namba za simu unazoziona hapa, wasiliana nasi kwa hizo, tutakuhudumia Chochote popote ulipo, tutakushauri na mambo mengine mengi utayapata BF Suma, na sio mambo mengine mengi, mambo mengine mazuri. BF Suma ni unique and superior, ubora wa hali ya juu na wa kipekee. Vitu vyenye ubora duniani vya namna hii ni vingi, ila ni ubora wa hali ya juu na kipekee. All in all, kinachofanya hayo yawepo ni teknolojia kubwa sana ya hali ya juu sana ambayo hutoipata popote pale nje ya BF Suma. Karibu BF Suma, karibu tukuhudumie. Kwetu kumwona mtu ana afya njema, sisi afya huwa inaongezeka zaidi. Karibu sana.